Today we have visited an old man here. He has an amazing artifacts. He does beautiful work. And today, in the deep villages, we like to know and hear from him what he does, who he is, and where he comes from, what are his goals or his vision. Oh, mzee, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Henry Chamwama Mbao.
Unaitwa Henry.
Henry.
He is called Henry. Unatoka wapi?
Natoka Vihiga County, pahali Vihiga County, Hamisi Sub County, kijiji inaitwa Kapsoi.
He says he comes from Vihiga County, Hamisi Sub-County, in a village called Kapsoi, that is in the country of Kenya. Mzee, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kutengeneza hii vitu ya tamaduni hivi, yaani hii viti si ya randa, viti ya kitamaduni.
He says that he makes traditional chairs. That is his work. That is his specialization. He makes traditional chairs. Ulianza lini?
Nimefanya kwa muda ni kitu kama miaka 5 hivi, miaka 6 hivi.
He says he has been making traditional chairs for now is around 5 years. Na ni nini kilikufanya ukaanza hii kazi ya kutengeneza viti vya kitamaduni?
Hii kazi wakati nilikuwa shule nilikuwa napenda hii kazi. Wakati niliona kazi sasa imekwisha, nikaona sasa hiyo ndio kazi naweza kufanya tu. Nikisema nitaanza kulima nitafanya nini? Nikasema nitafanya tu hiyo kazi. Nikaona tu hiyo tu kazi ndio naweza kufanya tu.
Okay, I've asked him what prompted him to start this work, and he says that while he was in school, this is what they used to do, and that is what prompted him to start this work. Na ukiwa shule mlikuwa mnafanya ni somo gani hilo?
Ile ilikuwa art and craft. Ilikuwa art and craft.
Mwaka gani?
Mwaka wa 78 ndio nilifanya KCPE. 78.
Okay. So he says that while in school, he used to study art and craft. That is from the art and craft subject in school is what inspired him to start this work of crafting the traditional chairs from this kind of woods. Na mzee, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 60.
He says he's 60 years old. Na nikuulize ni changamoto gani ambazo unapitia wakati unatengeneza hizi viti za kitamaduni?
Changamoto hii ya kutengeneza hii vitu ni kuseme tu ni pesa ya kuanzia, tena soko yenyewe yani sina. Yani watu ya huku soko ndio soko, na bidhaa ya tuseme material. Hiyo ndio, yani hiyo ndio challenge kubwa sana.
Okay. I've asked him what are the challenges that he faces in his business. He says that the first challenge is the lack of capital, that he lacks capital to fund his work, his business. Number two, he says that he doesn't have market. So even if he does complete making his traditional chairs, he lacks market. There is no market. And number three, he says also the resources that he uses to make the raw materials, they are also a challenge. Na kwa hii changamoto ambayo uko nayo, unafanyanga aje wakati kama unataka pengine miti, unapata wapi miti ambayo unatengenezea?
Miti ile natengenezea, nikipata kama mtu, kama mahali nimepatikana, yani mahali mmenipata hapo, kuna mtu ananipatia, pengine ananipatia kwa loan, ama yani ananipatia, nampatia nini, kitu kidogo ile niko naye, halafu inakuwa tu ndio hivi.
Okay, I'm asking him where does he always get the wood to use to craft this kind of traditional chairs like the one you see here. He tells me that most of the time he takes a loan. He goes to somebody, then he lends him, then he can pay back later. So that is how he has been doing it. So this is the kind of craft, this is the kind of chair, the kind of wood that this old man by the name Henry is making.
And it's a very, very, very beautiful one, as you can see. As you can see, it's traditionally made and crafted very well and skillfully. So this is the kind of chair that this old man makes. Remember that this old man lives alone. Uko na mke?
Sina mke.
Nini, umeishi peke yako maisha yote hivi?
Maisha yote hivi, tulikuwa naye hali ya ulimwengu kwa hivi tukawachana akaenda.
Yeah, he lives alone. He got separated with his wife very many years ago. So this is the kind of life he's living, and this is the craft. In despite of the condition and the challenges, this is how he makes a living daily by making such kind of chairs. And kuna viti zingine unatengeneza isipokuwa hizi?
Kuna zingine zile zimeenda zipige picha chini sasa.
Kuna design tofauti apart from hii.
Sasa hiyo ndio.
So we have this design. This kind of chair is made of wood and also covered with animal cow skin, as you can see. Yeah, there are these ones. There is this one too. There is this. It's made out of and covered with the animal skin. We have this one. Is so beautiful. So wherever you are watching from, you can promote this old man. You can promote this man by buying these traditional chairs and make your home a very beautiful place.
Sasa yani sasa ni ndi. Nga ndi andi kayandi. Nakhabikha yaha. Maisha kala da yandisa. Chitsa namna yankhola namna hii. Ngandiza ndi.
Sawa, burayi.
Kusanya vitu vyangu sasa.
Virago yako.
Naanza sasa.
Ngoja kwanza mzee. Kidogo nikuwekee hizi hapa ndio. Sasa utakuwa unatoa hapo ukipanga vile. Kwa upanga, hata ndio unapanga.
Alafu kuna miti zingine hapa. Sasa nikaziona. Ndio hizi, unajua yaani hizi. Hizi unaona hizi za nyuma hizi sasa inatakana nipigilie hapa. Shikane. Hii ya huko nyuma. Hiyo ni aina hiyo kiti hii. Hii si hii. Hii kuna vitu vingine huko. Hii sasa frame yake ndio hii. Hii sasa frame yake ndio hii sasa.
Okay.
Sasa hii ndio frame ya hii.
Oh.
Sasa hiyo ndio kupigilia sasa. Hata ikiwa nyundo hii kwanza ndio inaweza kupigilia isionekane. Hii naweza kuifanyia.
Sukuma ulole, sukuma ulole. Haya, bukula sala hicho. Haya, rula. Rula hata witende. Tsia, tsia, tsia butswa, tsia butswa.
Sawa. Kwa Hivyo mzee, ungependa kusema nini kwa yule ambaye amekusaidia, ambaye ni Gloria Sydney?
Gloria Sydney, mimi namshukuru sana kwa usaidizi yake amenisaidia. Sikuwa na matumaini ya kulala kwa kitanda, mimi nalala kwa kitanda. Na mimi naona kama, na mimi naomba wale wanahisani wanakuwa naamua kunisaidia kupitia kwake, hiyo msaada mimi najua itanifikia bila wasiwasi.
Okay, he says he want to thank Gloria Sydney for the support that she offered by buying him a bed, a mattress and a blanket. And he also appeals to all friends of Gloria Sydney, all who will pass through Gloria Sydney to help him. He says he will really appreciate and will really be happy for whatever they'll be doing. So that is what this elderly man will have to say. Another, I have heard from him also, there's another challenge of theft, because the house is insecure. Most time when he's away looking for wood to come and make the chairs, you find that there are thugs who have broke into the house, stole the materials, stole the chairs. So when he comes back home, he has nothing, yet he has spent money buying the raw materials, the wood. And he also appeals that if possible, if he can get a good house whereby he can have good security, he will really appreciate. And also if he can have a workshop on the nearby market whereby he can display the traditional well-crafted chairs, it will be of a very big help and will also boost his hustle as an old man. And it will also be a benefit to the society and the country and the world as a whole. So wherever you are watching from, thank you so much. May God bless you.